Yes, bwana, ukicheki taimu ni yapata majira ya saa 1 kuelekea saa 2 za asubuhi. Hali ya hewa ni tulivu kabisa kunako jiji la Pwani, jiji la Tanga, moja kati ya majiji ambayo yanasifika kwa mambo fulani vya Kiswahili Swahili. Ni mji ambao umetengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuchezwa fainali zile za kombe za ngao za hisani. Michezo mikubwa miwili itakayochezwa kwa wiki hii ama kwa mwanzoni kabisa ni mchezo wa kwanza kati ya Yanga dhidi ya Azam FC na mchezo wa pili kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo Yanga dhidi ya Azam Football Club utakwenda kuchezwa siku ya tarehe 9 na mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida ambao utakwenda kuchezwa siku ya tarehe 10. Mshindi atakayepatikana kati ya Yanga dhidi ya Singida atakwenda kucheza na mshindi atakayepatikana kati ya Singida sambamba na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwamba fainali rasmi itakwenda kuchezwa siku ya tarehe 13, na hapo kama unavyoweza kuona hao ni maskari wapambanaji ama kama sio wanajeshi ama wachezaji wa Azam FC tayari wameshawasili hapa kwenye jiji ama kwenye mji wa Azam mapema, kwenye mji wa Tanga kumradhi, mapema kabisa asubuhi kwa ajili ya kuweza kujipanga kwa ajili ya kujitayarisha kwa ujumla kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao siku ya kesho kati ya wao dhidi ya Young African. Tayari siku ya jana usiku Yanga walishawasili na moja kwa moja tuliweza kukuletea kikosi kazi cha klabu ya Yanga. Kama bado hujakiona, hebu endelea kufuatilia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kwa chini hapo utakutana na hiyo video ambayo kikosi full squad ya Young African, kwa maana kwamba wachezaji sambamba na benchi la ufundi wakiwa wamewasili, na hao sasa ni wachezaji wa Azam FC, matajiri hao wa Chamazi, wakiwa sambamba kabisa na benchi la ufundi. Kikosi ambacho kimekuja hapa ni wachezaji wazawa, wachezaji wapya sambamba na wachezaji ambao walikuwepo tangu msimu uliopita. Tunafahamu ya kwamba Azam ni moja ya timu ambayo imeweza kufanya sajili kubwa kwelikweli, ambayo imedhamiria katika michuano hii mikubwa, na nikukumbushe tu ya kwamba moja kati ya timu ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa ni sambamba na Azam FC, kwa maana kwamba na wenyewe wamejipanga, wamedhamiria kwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho. Yapi ambayo yatakuja kutokea? Mimi nikusihi tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu, na kama unaweza kuona kwamba hao ni wachezaji na huyu hapo ni msemaji, huyo ni Ashim Ibwe, ni msemaji kijana kwelikweli wa Azam FC, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa kwenye jiji la Tanga kwa ajili ya kuweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanashuhudia fainali hizi ambazo zitapigwa hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani. Hao ni wachezaji, na nikukumbushe tu ya kwamba kwa mara ya kwanza kama itatokea leo Faisal Salim, kesho kama itatokea Faisal Salim ataweza kupangwa kunako kikosi cha Yanga, kikosi cha Azam, maana yake anakwenda kucheza na waajili wake wa zamani na yani Kibanga la Litombo, kama atatokea na yeye atapangwa kwenye kikosi cha Azam, maana yake anakwenda kucheza na waajili wake wa zamani uso kwa uso, Faisal Salim dhidi ya Young African. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Na huyo hao sasa ndo wachezaji sasa tayari wameshashuka hapo kwenye gari, wanaelekea kwenye hoteli ambayo maksusi kabisa imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuhifadhi wachezaji hao kwa siku zote ambazo wataendelea kusalia kunako jiji hili la Tanga, tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kushiriki fainali hizi za kombe la ngao. Kama unaweza kuonekana hapo wamejipanga kwelikweli na mabegi makubwa wakiwa wanaamini kama watafanikiwa kuweza kuifunga Yanga, kwa maana kwamba wanaweza kukaa kwenye jiji la Tanga zaidi ya siku 3 kama sio siku 4. Lakini kama itakuwa bahati mbaya watafungwa na Young African, kwa maana kwamba mapema wataweza kuaga jiji hili la Tanga. Lakini kama ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda Azam, miongoni mwa watu ambao wanapenda football, bila shaka unaweza ukaiombea Azam iweze kupata matokeo mazuri ama Azam iweze kumfunga Yanga. Lakini mimi sina hakika kama Azam anaweza kumfunga Yanga, lakini kwenye mchezo wa mpira hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Unasema kwamba hutakiwi kusema kitu hakiwezekani, wewe sema tu kwamba lolote linaweza kutokea. Ikitokea kwamba Yanga akamfunga Azam, manake Yanga anakwenda kucheza fainali kati ya mshindi atakayepatikana kati ya Simba dhidi ya Singida Big Stars. Na kama ikitokea kama Azam atamfunga Yanga, manake kwamba Azam anakwenda kucheza fainali kati ya yeye Azam na mshindi kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Ndivyo ambavyo itakuwa. Huyo ni Sop Abdul, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi hiki cha Azam na tayari wanawasili hapa kwenye kikosi. Mimi ni kuache mfuatiliaji wa YouTube channel yetu endelee kuangalia listi la wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Azam mahususi kabisa ambao wamejumuika kuelekea kwenye mchezo huu, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye jiji hili la Tanga Mkwakwani siku ya tarehe 9. Siku ya tarehe 9 hiko ni kikosi cha Azam FC wakiwa wanawasili hapo kwenye hoteli. Hilo ni listi nzima la wachezaji wa Azam FC tayari kabisa wanawasili hapo hotelini na tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kushiriki fainali hizo. Huyo ni Zaka za kazi kwa kitengo cha habari ya klabu Azam, naye ni miongoni mwa watu ambao wamehusika katika kikosi cha Azam kuja hapa jijini Tanga kwenye moja na mbili ya kuweza kuhakikisha timu yake anakwenda kupata ushindi kuelekea kwenye mechi hii ya ngao mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuanza msimu wa ligi. Na nikukumbusha tu ya kwamba tayari ratiba ya ligi kuu imeshatoka. Ratiba imeshatoka na kila mtu anafahamu lini ambavyo anakwenda kuanza. Ila kama bado hujaiona, endelea kufuatilia kunako mitandao ya TFF. Lakini kubwa zaidi, mchezo wa kwanza utachezwa siku ya tarehe 15. Mchezo wa kwanza wa ligi utachezwa siku ya tarehe 15. Popote ambapo ulipo mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, hebu tuendelee kufuatilia matangazo haya, na kubwa zaidi ni kuambie tu kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe kunako YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na michezo yote ambayo itachezwa hapa kwenye jiji la Tanga Mkwakwani. Endelea kufuatilia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama kuna habari yoyote ambayo tunahitajika tukuletee, bila shaka tutakuletea. Kubwa zaidi, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa hiyo alama kengele. Endelea kufuatilia ama endelea kuitazama hiyo video ikiwa ni kikosi hiko cha Azam, wana walambalamba matajiri wa Chamazi wakiwa wanaendelea kushuka kwenye gari na kuingia kwenye hoteli.